Yaani kwa kweli wameniathiri mpaka kila dakika huwa nashtukia nalia. Hasa kama kipindi hiki nilikuwa nilishapona, hata madonda ya tumbo yalishapona, lakini tangia wapotee madonda yalirudi kwa upya. Alafu nahisi na presha kama vile imeshaanza kurudi tena. Mimi nilikuwa nimekaa nimeangalia kwenye barabara, kijana wangu na Deziana walikuwa wenyewe wameangalia sehemu ya juu ambapo wamekinga mgongo barabara. Basi gari likafika, halina mlio wowote ule, lifupi lifupi likawa limesimama nyuma yao. Sasa kwa mawazo yangu haraka haraka nikawazia kwamba hao watu wanataka ndizi niliyosimamisha hapo, au kuna mtu ambaye anataka kusalimiana naye. Basi usawa wa mlango wa nyuma akawa amefungua kijana mnene mweusi. Sasa bado nawazia kwamba anataka ndizi au kuna mtu amemjua, niko kwenye mawazo hayo, ndo akafika anamkumbatia kijana wangu Eradius ambaye ni mkubwa. Akamkumbatia, akamshika mkono mmoja kwenye shingo, mwingine kwenye kiuno nyuma, akamtupia kwenye gari. Sasa alipomtupia kwenye gari, saa hiyo hiyo wote tukakaa kwenye mshangao. Basi na yeye kumbe na yeye anaingia jumla jumla, mguu ulikuwa umebakia nje umeninginia, akausukumizia kwa nguvu, ndo ukawa amedondoka kiatu kimoja kikabaki. Gari likakimbia hivyo, akafunga mlango anakimbia.
Mimi na yule aliyebebwa mwanzoni tulikuwa tumekaa pamoja, yeye amekaa pembeni kwangu. Basi tukawa tumekaa tu, tuko kwenye maongezi, tunaongea masuala ya simu. Nikasikia gari linafunguliwa mlango nyuma yangu. Basi mimi nikageuza, nikakata shingo kuangalia kwa nyuma, gari hilo nyuma yangu. Nilipokata shingo nikaona baba mmoja mnene mfupi, ana ndefu ndefu ndefu, lakini zimepunguzwa vizuri. Basi nilipoinuka nikamwangalia hivi, nikaona amekuja, amefikia yule ambaye nilikuwa nakaa naye, yule kijana anayeitwa Eradius, akamuinamia. Sasa akamuinamia, mimi nikatupa jicho nikajua labda kuna neno nataka kumuelezea. Kama sekunde mbili ni nyingi, tukaona huyo mtu ameshatupwa kwenye gari muda mfupi tu, tukaona ametupwa kwenye gari. Alipomtupa kwenye gari akafunga mlango, tukaona gari linaondoka. Sasa alipoondoka alikuwepo yule mdogo wake, huyo kijana Eradius alikuwa ameleta, alikuja na pikipiki yake. Sasa tukamwambiaje huyo mdogo wake, tukasema si ushike pikipiki ukimbie uone wamempeleka sehemu gani. Sasa yule kijana naye akakamata pikipiki naye akafuata lile gari. Basi mimi na mimi nikafuatana na mama yake, tukaenda kituoni na wadogo zake wengine. Tukaenda kituoni, tulipofika mama yake akaingia kituoni, akaenda akawaelezea. Basi alipowaelezea baadaye, lakini tunapiga simu, tunampigia yule kijana mdogo aliyefuata na pikipiki, na yeye inaita simu apokei, inaita simu apokei. Kuja kufika muda wa saa 7, kwenye saa 7:30 hivi simu zikatolewa, zikatoka hewani.
Kaenda kwa RCO, RCO ndo akawa ametuunganisha kwa RPC, wakasema tunatafuta. Basi waliposema tunatafuta, wakawa wameandika maelezo sasa. RCO ndo akamchukua msaidizi wake, wakaja Buseresere, wakaandika maelezo maelezo maelezo, wakasema tutafuatilia. Walipotoka hapo hakuna kilichoendelea. Alipokuja mkuu wa mkoa nikampa taarifa, wakasema kuna wengine wanakuwa wamefanya makosa huko, lakini wanakuja watu wanawachukua wanawarudisha walipofanya makosa. Nikasema sasa simtueleze hivyo tujue ni makosa aliyafanyia wapi na amepelekwa wapi. Kama mnasema Tanzania nzima tumetafuta maabusu zote hatujapata mtu. Sasa hapo watakuwa wamewapeleka nchi gani? Wamefanyia makosa Kenya ambapo mwanangu hajawahi kwenda wala Uganda. Baadaye ndo nikampata kijana mmoja ambaye anafanya kazi stendi, Akasema mimi nilikuwa nilimpiga mke wangu nikawa nimekamatwa nikapelekwa pale. Jerume usitafute popote tena, hawajafa, wapo, wako polisi wamewashikilia. Akanielezea vizuri jinsi alivyowaona na watu wengine walivyowaona, sio yeye peke yake, walikuwa ni watu wengi wamekamatwa wamo humo Rukabu. Basi akawa akasema tumechungulia mpaka na kuzungumza naye. Yaani kwa kweli nimeathirika, walikuwa wananisaidia, ndio vijana wangu ndio nategemea. Unaona, huyu kijana alikuwa kwenye miaka 35, huyu mwingine alikuwa kwenye miaka 30. Walikuwa wananisaidia hivyo, angalau ninawaona. Ingawaje walikuwa hawana kingi cha kunipa. Sasa serikali naomba angalau tujue wako wapi, wamefanya nini. Unaona, walicho, mimi siwezi nikamtetea kama ni mhalifu. Unaona, kama ni mhalifu ajulikane uhalifu wake ni upi.
Nilipokea taarifa siku ya kupotea hawa ndugu wawili walipokamatwa na watu wasiojulikana waliokuwa na gari ambalo halijulikani. Kwa maelezo yao, walikuwa wakiendelea na mazungumzo na mama yao, ghafla ikatokea gari ambayo haikujulikana kwa watu waliokuwepo. Wakambeba wakamrusha ndani ya gari, lakini mdogo wake alikuwepo pale pembeni na pikipiki ya ndugu yake, wakamwambia achukue hiyo pikipiki afuatilie hiyo gari ajue linaenda wapi, lakini kwa bahati mbaya na yeye hakupatikana kabisa, wakawa wameondoka wote wawili. Basi mimi kama kiongozi nilifuatilia kituo cha polisi, lakini hakuna habari zozote zilizoaminika kwamba wamepokea habari hizo kutoka kwa watu waliowakamata. Nilimtafuta diwani afuatilie swala hili walau kwa RPC. Baada ya siku tulikuwa tunawasiliana na diwani, lakini hakuna taarifa zozote zilizoonekana kuhusiana na hao watu. Ndugu waliendelea kufuatilia mkoani, wilayani, lakini mpaka cha leo hakuna ufumbuzi wowote.